Episodes zimeenda hivyo. Leo tuko season finale. Can you believe 13 amazing chamas, malocation nini? Mi nimelearn vitu mob, Steve bana. Umecheki venye nimechange. Siku hizi hata siekingi makucha, nimerealize umuhimu wa kusave.
We! Siku hizi uko na kakitu kwa account.
Wacha tu, usinione hivi hivi.
Hiyo ni kali. Hiyo ni fiti, hiyo ni fiti sana.
Ehe, na wewe?
Mimi mpaka kuna vitu nimeintroduce kwa familia yetu. Hii mambo ya kustruggle December sijui oh, tunaanza kukaa hapo tunachanga pesa unajamiana, tunaanza kufanya mambo January, December inatupata tumejipanga tunakaa sonko mtaani.
Ehe.
Story ya table banking. Ai, nimehitimu, ninawafunza maboi ni aje table banking, fanya hivi, fanya hivi.
Na table banking ulikama ukajulia hapa hapa tu.
But of course, Kisumu City bana.
Ilikuwa show ya wapi huko?
It is the only town where if you throw a stone inakuanga graduate Kizungu.
Kisumu. Ehe.
Siku nilipata wamadha kule Wakongo lakini wanakuambia tukifanya table banking mwisho wa mwaka unapata kuna mtu anapigwa ngiriso moja, watu wanajipanga huku mnalia, pale wanacheka.
Ehe. Wanacheka.
So table banking.
Januari ni wewe.
Januari hata wachambuagi hiyo kitu. Au sijui unasema sijui Januari, au kwa kuna Januari inakuwa December A na December B. Wacha tucheki hiyo story ya Kisumu.
Siku ya leo Steve, ni siku muhimu kwa sisi wote.
Watu ya Siaya.
Watu wa lingni okmi, kwa sababu tumeshaenda the whole year tukiweka akiba mdogo mdogo, tunachukua na tunaregesha na tunaeka.
Lingini. Yeah.
Na usishangae ukifikiria hizi ni bahasha, hizi monio pesa. Wamama watalala wamefurahi.
Kabisa. Wapi makofi ya secretary bana?
Asante sana,
Majamaa, niliwaambia watu wa Kanairo hapo Nairobi hamna pesa. Pesa iko mashinani. Hizi bahasha ni mzito, wacha tu. Watu si wamechangamka hapa na mabahasha.
si ndio?
Nimesikia zingine ni mnono, zingine ni kidogo.
Yes, hiyo inalingana na vile umeweka.
Ehe.
Weka mingi, pata mingi. Weka kidogo, utapata kidogo.
Oh.
Lakini nahimiza wanawake wenzangu, ha? Wafanye table banking. Table banking inasaidia, inainua. Si umeona venye umetupatia bahasha pale?
Bana, nimewapatia.
Mwenye amepata pesa nyingi 120,000.
One.
Hey, wacha tu. Hapo yenyewe nayo ulilearn.
Ilibidi.
Na kucheki. Pia mimi by the way, kwanza that Kisumu experience, ai, nililearn mob sana. Nakumbuka actually nilifind out hii concept ya Jaboya, kitu ilinibamba sana is chama si tu story ya pia kusave ati mnajijenga kiudo. Hawa wase wamechange mpaka yani kuna some of these cultural nini zenye zimepitwa na wakati. Using chama they were actually able to take away some of these negative practices. Imagine.
Ngoja, Jaboya ilikuwa gani ile story ya fish?
Jaboya ni fish for sex.
Oh.
Na sasa tukapata ile, unakumbuka ile kale ka group kenye inapatiana watu employment, wenyewe pia wanapata do, and apart from that wanasaidia kutake away this very negative evil from society pole pole tu, one by one.
Oh, Tomaji. Oh yes. Yeah. Kabisa.
Hebu tuangalie.
Hapa kwetu biashara yetu ni ya baharini. Tulikuwa tunaomba samaki kwa kila boti ya mtu, na wezi kukupea kwa rahisi, kwa sauri kazi yako ni kuomba.
Yes.
Kuomba pia ilikuwa vitendo nyingi inatoka hapo kwa kuomba hiyo.
Uh-huh.
Unaenda kuomba, pengine msichana wako iko hapo mpaka kuwa rafiki ya mwenye boti.
Okay.
Sasa hiyo ilikuwa inatupatia hata tunakosa chakula kwa sauri, kama wewe ni size yangu hii utafanya rafiki na hawa watu upate samaki. Hiyo ndio maana tulifikiria kama tuko na yenyu, kama iko na yetu, hatutaomba hivyo, tutaenda kuchukua kile tunafanya nini tunataka. Kama unataka karaya mbili tatu utachukua kwa rahisi. Na hii biashara ya hapa baharini ni boat, samaki.
Okay. Ha. Kabisa.
Sasa hiyo samaki ndio biashara tulikuwa
Kwa sababu boti moja kama hii tunapoona inaandikisha watu hata nane wanaume.
Uh-huh.
Kwa nini niseme hivyo?
Uh-huh.
Hii kazi ya omena ni kazi ya usiku, so mtu hawezi enda mfululizo wiki moja. Kwa hivyo wanapatiana shift. Wa mwingine anaweza enda siku 3 au 4, wengine tena wanafanya nini? So utapata hii group kutoka kwa Kajiado waliwapatia hii boti ni kama imeemploy watu wengi, kwa sababu tukisema wanaume peke yao tutapata wanaume 16 wakitumia hii boti mbili hizo, manake zinalisha wanaume 16, licha ya kwamba inalisha mpaka wanawake 26.
Nne tatu.
Isitoshe kuna usaidizi, kuna wengine wanapata kwa sababu watu wote sio waende baharini. Namna vile chair leader alikuwa anakuelezea kwamba kuna wale wanakuja kubeba omena, wanaenda kuanika, wanapata malipo yao.
Yes.
Manake hii boti inalisha watu wengi, inaleta mkate kwa meza kwa watu wengi.
Hey.
I miss Kisumu.
Ai, Kisumu was wonderful.
Sasa sijui kama unakumbuka kuna ile episode tulifanya where I found my heart in the place.
Ehe.
Nilipata machokosh na unakumbuka niliwaambia mimi pia nilikuwa chokosh time fulani.
Nakwambia hii story it was yani ilikutouch kwako, ulirelate nayo even more.
Ilikuwa noma sana. So kuna jamaa alikuja pale akashikilia wale watoto wote, wewe ni chokosh unaweza imbisha, imba, wewe ni chokosh unaweza kuwa DJ, ana inspire, wewe ni chokosh kuna talent, wakakaa pamoja. Unapata wako na ka academy, wanatafuta dope wenye wanatoa. Kuna jamaa mpaka anaitwa Miracle Baby, jamaa fulani mbigi sana kwa music, alikuwa huko.
Ehe. Kabisa.
Let's watch the episode.
Spencer na mastori kucheka, tunapatana na Njoki, tunakula madafu, tunakunywa alafu tunakwenda kwendu Kangemi, tunaongea ongea hadi usiku naingia, anapigiwa na magape.
Yeah, one of the most important things here we do is I encourage this young man to save something. You may get 100 bob, save 10 shillings. That is one thing I've been pushing them to do.
Kukua kama DJ, I've been in Street Nizers Youth Resource Center. Back in drugs, mazee, nilikuwa kwa drugs, kutumia mihadarati and singeweza ku access what I have now as a DJ. Saving is key to everybody. And with the machines, with the little machine that we have and the smallest effort that we put in the gigs and stuff, we'd request for anybody out there who is watching us, maze, give us, tupatie hizo gigs. Let us do the gigs for you. Kama ni weddings, home parties, outdoor events, road shows, we are ready for you. Maze, tumejipack up, tuko na dancers, we have MCs in the house, great DJs also in the house, and we don't disappoint in any show that we have.
Now, you know, when you start something, unaanzanga tu, saa zingine hata hujui, but when you keep on doing it, the power of consistency and that persistency, the more you do it, the more you attract. And because I had already purposed it in my mind and in my spirit, I started doing the logistics of registering the program and pushing it to the next level. I didn't know this will become a huge thing today. So I kept on pushing and pushing, because one thing that kills many people's dreams is lack of patience, persistence, and focus. So I said, I'm a celebrity hairdresser. I'm left alone with the boys. Let me keep on pushing. And up to today, I have seen so many boys coming through this program and transformed. And it's a story to tell.
Hey, that was inspirational.
Manze.
Wacha tu. Mi kuna ingine ilini nice, nilicheki yani structure and yani I was mind blown. Ilikuwa ile story ya boda boda. Unakumbuka venye kumekuwa na menace, watu kidogo wamesema wasa wa boda wako na they need to up their game.
Na si waliingiliwa.
Sasa wewe wacha nikwambie, kumbe watu wakiwa kwa chama hata in terms of boda wanakuwa na structure, wanakuwa na discipline, hatutaona hizo vitu zenye tunaona. Hebu take a look.
Tutakaa na idea ingine, tutafute chama. Tukaanza chama kwanza ya kusave, tunapea mtu, but ilikuwa ni pesa kidogo, merry go round, yeah, ilikuwa ni pesa kidogo.
Oh, ile ya merry go round.
So after there vile tumeona watu wengi wako interested, wanataka kujoin, sasa tukaendelea tukaendelea, tukakuja tukatafuta hiyo ya malipo hapo.
Yes.
Nilikwambia kwa sababu ya corona watu wengi walihama, hata tungekuwa wengi saizi tungekuwa more than 50 people, lakini kwa sababu ya hiyo corona watu wengi walianza kurudi nini chini, wakatoka toka, lakini watu wameanza kujoin tena.
Okay.
Sasa tukaanza hivyo, saizi tuko na nini, tuko saizi watu vijana wengi wamejigrow, hata hao wako na tu biashara kando kando bado na hiyo yeah.
Oh, okay.
Chama yetu tuko na bylaws zetu, si ati ukuje vile umetoka. Lazima kwanza ujue mambo ya matei, si hatutakangi. Si ati unabeba customer nasikia unanuka mapombe ama vitu zingine zinadhuru customer.
Oh, okay.
Lazima ukuje ukiwa msafi, unajua lazima tukuwe na insurance. Si ati ukiangusha customer pale makesi makarau anakukimbiza, si vitu kama hizo. So lazima tujikakamue na tunakuwa safi.
So ni discipline kabisa.
Discipline lakini lazima ikuwe hali ya juu sana.
We.
Eish.
Hapo ndo tulijua bodaboda pia ni gari.
Ehe. Ni gari man.
We need these things on the road.
A big industry.
Sasa ukiongelea bodaboda, mimi nimeingia mitaani, nikaingia mitaani mahali kunaitwa Gashui.
Ehe.
Mademu anaweza amua kukua slay queen, anavaa nguo chafu, gumboot chafu, anaingia kwa takataka.
Ehe.
Wameanza na nguruwe moja, wamejipanga na brother yake, sasa akakuwa na nguruwe kibao ndani ya chama worth even 2.5 million.
Ati nguruwe ya 2.5 million.
Na kalori katakataka, na wabahatishi na waogopi na ni wachafu na wako na Let's watch.
What? Do, eh? Trash is treasure.
Of course. Hiyo mambo yote anapitia, this is just a step into what she's gonna show us to the brother. Kwa hivyo jitume, jiamini, slay queen, tulia, cheza chini. Kosa boy lakini kuwa na chums, kesho yako ni kubwa.
Environmental tupeleke huko. So kitu moja nataka uambie, wanachukia hizi vitu zote, but what they hate,
Is what we love.
waambie tena.
We say our motto, what you hate is what we love. Najua mnachukia sana takataka, but it is perfect.
Fantastic.
Yeah.
Anipeleke kwa bro. Ai, twende manze, unaingilia mpaka wa baba huku.
Ah, twende basi.
This is a chama project now. Yeah.
Watu wangapi?
Hii ni watu 12, initially tulikuwa 15, watatu waka drop, so tumebaki 12.
So hapa nguruwe zako ni ngapi?
Hapa nguruwe ni around 56 pigs.
56.
Yeah, 56.
So nguruwe moja ndio tuseme sasa unaipeleka mako, unajua hii haiwezi rudi, inafaa kuwa how old?
Yeah. Inafaa kuwa 8 months ama 7 months ikikuwa poa.
Miezi 7 nguruwe ishaingia dukani.
Miezi 7. Ishaingia dukani na unaweza uza hata 50K moja.
Hey, sister yako ameniambia nguruwe pale kilikuwa sijui ki white nini.
Between 30, Duroc na white large.
Na zote zimalize poa. Of course kuna zile zinakuwa nini nini zinaondokea.
Haikosangi hivyo.
Sasa 50, tuseme 50 times 50.
Yeah.
Unajua hiyo 2 point what?
2.5 million.
2.5 million.
Yeah.
So kwa hiyo 2.5 ni kama profit yenyewe inachezea wapi?
Hiyo profit yetu inachezea kama around 1.8 million.
Ai! Na what?
Hiyo ni kitu hiyo hata by the way truck yenye utaona, si yetu tuliuza nguruwe tukanunua truck mzima, truck.
Truck.
Hiyo haina loan.
We.
Hey, mazee mi inani nice. The one thing that is coming out in all these inspirational stories ni chama lazima zikuwe na vitu fulani. So me what I'm getting is chama amwezi anzisha tu kama hamjui mnaenda wapi. Chama lazima ikuwe na vision. When you're starting a chama you have to have a vision. Kitu ingine ni lazima kila mtu wa chama aparticipate. Sio tu ati msee moja anakuwa hapo dictator. This is a place where everyone has equal say. Unafaa kuparticipate, ujue do yako inaenda wapi, mnaifanyia nini, hizo story zote. Alafu important, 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 record keeping, bookkeeping lazima.
Wow.
Sio maneno ya kucram kwa kichwa ati mama mtu anatuma SMS ati ah sawa nimereceive hiyo do. Lazima books zikuwe in order. Hata ndo mkienda kwa bank mnapata do nini, yani vitu zinakuwa tu simple. Mi nime nice, yani I've really grown and learnt a lot in this entire experience.
Wow.
Ehe.
Mimi na mimi nimenotice ya kwamba chama lazima uko na discipline. Usiingie tu, lazima uko na discipline ndio utoshee pale vile umeingia. Something else yenye nimelearn ya kwamba you don't need millions to start. Ile shilingi yako 5 uko nayo, mwenzako ako na 5, that's 10 shillings. So it doesn't matter how much you have.
Absolutely.
The other thing that I learned ni ati it doesn't matter wewe ni wa community gani. Huku wewe ni wa huku, wewe ni wa huku, mkishikana mkuwe na bond as friends, you start immediately and your tomorrow becomes different. Yeah.
Different and better.
Kabisa.
Kabisa, these and a lot more learnings. And the best part is this is only the first half. We still have so much coming up after the break.